Nani mpenzi wa Chike?
Okay, sasa bado tamthilia yetu inazidi kusonga mbele, lakini bado inazidi kutatanisha baadhi ya matukio ambayo yanatokea pale shuleni kwa kina Chike. Shuleni kwa kina Chike kumekuwa hakukaliki hata kidogo. Hadi leo imefikia hatua watu waonekani, Chike haonekani, lakini na yule Chaumbea bado naye haonekani. Unajua ni nini ambacho kimetokea? Max naye pia hayupo, ambaye Max ndo bingwa wa Chaumbea. Kwa hiyo matukio mengi yanatokea ambayo hata wanafunzi kwa sasa wamebaki kuwa na hofu kubwa kabisa. Hofu yao ni juu ya usalama wao. Lakini leo nikukumbushe tu kabla sijaendelea katika tamthilia yetu pendwa ambayo tumeisubiria kwa muda mrefu, usiweze kusahau kugusa neno ambalo limeandikwa subscribe upande wako wa kulia. Utakuwa umefanya kitu cha maana na cha msingi kabisa kuweza kutusapoti sisi kama Chinga Media na Swahili Beat. Niendelee tu na kusema maoni yako ni muhimu sana. Utatoa maoni mwishoni baada ya kutazama tamthilia yetu kwa pamoja. Sasa leo babake Chike anapigiwa simu sasa, anaambiwa kwamba baba, Chike haonekani. Aliyempigia simu ni mwanaye wa kwanza ambaye anaitwa Laji. Lakini Laji anaendelea kusema, anamwambia baba, nimeongea na mpenzi wa Chike, amesema kwamba kuna watu wamempigia simu, lakini pia naye Chike amepiga simu, anadai kwamba Chike anateseka huko aliko, ametekwa na watu wasiojulikana. Kwa hiyo anahitaji msaada, na pia wale majambazi wamwambie atoe milioni 10 ili aweze kuachiwa au kuwa huru. Sasa babake Chike anapewa taarifa kutoka kwa Laji, mtoto wake wa kwanza. Ikabidi babake Chike aamuru kwamba naomba huyo ambaye amepigiwa simu ambaye unadai kwamba ni mpenzi wa Chike uje naye nyumbani, nataka nimhoji maswali machache. Sasa katika moyo babake Chike ana wasiwasi, pengine huyo mtoto ambaye ametekwa asije akawa ni mwanaye, kwa sababu mtoto wake ndiye ambaye haonekani, lakini pia ukimpigia simu hapatikani. Hilo ndo swali ambalo babake Chike anajiuliza, lakini asijue kwamba mtoto wake Chike alikuwa anatoka kimahusiano na mwanadada ambaye anaitwa Nicole, na Nicole huyo huyo alikuwa anatoka na mahusiano wa kimapenzi na babake Chike bila kujuana. Sasa leo babake Chike ameamuru waende nyumbani ili aende kuwahoji. Hauoni kama dili itafichuka? Tuendelee kutazama. Sasa baada ya Laj pamoja na Nicole kuweza kufika nyumbani kwa kina Chike, bwana, mazingira yalikuwa ni mageni kwa mwenzake au rafiki yake mwanadada ambaye anaitwa Nicole. Lakini kwa Nicole mazingira yale sio mageni, kwa sababu Nicole ameingia mara nyingi sana humu ndani mwa kina Chike. Nicole aibu ilimshuka kweli kweli baada ya kuona anaingia ndani mwa kina Chike na babake Chike akiangaliana. Nicole anaona aibu kweli kweli.
Mpaka ikafika hatua Laji akasema, baba, tunakusubiri wewe ndio uamue, kwa sababu wewe umetuambia tuje tusiende kuripoti kituo cha polisi. Basi babake Chike akaanza kuuliza swali la kipuzi kwa kweli. Baada ya kujadili kuhusiana na mtoto wake kipenzi Chike aliyepotea, anamuuliza wale wadada, anawauliza, hivi ni nani kati yenu ni mpenzi wa Chike? Kila mtu akaanza kuangaliana. Ikabidi Laji aseme kwamba baba, hii sio mada ambayo umetuleta hapa nyumbani. Cha kufanya tujadili kuhusiana na kumpata Chike baba. Basi baba mtu hakupata jibu kwa wakati huo, lakini mawazo mengi yalikuwa yanamsuta mwanadada kuitwa Nicole baada ya kugundua kwamba amegawa utamu kwa baba na mtoto, lakini baba hajui Nicole ni nani sasa kati ya hawa, au mpenzi wa Chike ni nani kati ya hawa, ingawa anamfahamu tu kwa jina Nicole. Sasa babake Chike alichokiamua alisema kwamba kesho mtapata majibu, kwa sababu saa hizi ni usiku, ningependa tu muende kulala au kupumzika, lakini kesho mtapata majibu yaliyo kamili. Lakini bado kwa mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la Melissa, Melissa bana anazidi kuchanganya watoto pale shuleni, kwa sababu Melissa anatoka na Benli, lakini Melissa leo wameachana na Benli. Kisa cha kuachana na Benli ni kwamba Melissa anapotoa pesa ili kumpa Benli, akadondosha vidonge vya ARV. Benli akashtuka akamwambia hivyo vidonge ni vya nini? Lakini Melissa akusema kwamba hivi ni vidonge vya ARV, bali alisema hivi ni vidonge kwa ajili ya malaria pamoja na kichwa kikiwa kinaniuma. Benli akasema usiniweke mimi mtoto, ARV ni vidonge special kwa ajili ya watu waathirika ukimwi, mbona wewe unaniambia vidonge vya kichwa? Basi Melissa akasema kwamba kama uniamini basi kila mtu ashike 50 zake, tuachane tu. Lakini ukweli ni kwamba Melissa yeye ni mwathirika bwana, na anakunywa vidonge hivyo kwa siri kubwa sana. Benli ikabidi sasa aanze kumbembeleza Melissa ili aweze kurudiana, kwa sababu Melissa ukiangalia kwenye masuala ya pesa yuko vizuri kweli kweli. Lakini Melissa kwa kuwa aliona kama Benli amwamini, basi akaondoka kwa hasira katika geto la Benli. Kwa hiyo sasa mahusiano kati ya Benli na Melissa tunaweza tukasema yameweza kuishia hapa. Lakini bado hatuelewi hali ya Chike kule aliko, kwa sababu Chike bado anazidi kupitia mateso baada ya wale makulumbembe wakina Uncle D pamoja na Uchebe kuweza kumteka na kudai milioni 10. Sasa wameona kama muda unazidi kwenda tu, bora waamue moja, waamue kumpeleka Aela madukani. Nikisema Aela madukani namaanisha kwamba waweze kumuondoa uhai wake. Basi Uncle Uchebe alichokitoa ni amri tu, akasema D, huyo D mtu mwenye miraba minne, akamwambia D, naomba ukamalizane naye, yani ukamuondoe aende hela madukani. D alichokifanya aliamua kumtii mkubwa wake na kuweza kumuondoa uhai mwamba wa kuitwa Chike. Ikasikika sauti ya risasi tu, kagang kaja, Chike hatunaye tena. Chike akadondoka mzima mzima, misili ya bata ambaye anasumbuliwa na ugonjwa. Sasa leo tumempoteza Chike. Ni nini ambacho kitatokea katika episode inayokuja? Kwa sababu kuchelewa chelewa kwa baba kufanya maamuzi ndiko kulikosababisha mtoto wake aweze kuaga dunia, lakini pia kuchelewa chelewa kwa baba kutaka watoto wadogo wadogo, watoto 2000 kumepelekea sasa kuwa na wivu na kuendelea kutengeneza chuki kati ya umri wake na vizazi ambavyo lika sawa na mtoto wake. Yani umalaya umepelekea sasa baba mtu akamkosa mtoto. Ni nini ambacho kitaendelea katika episode inayokuja? Melissa hivi sasa ameachana na Benli, lakini pia Chike hatunaye duniani. Lakini pia kitu kikubwa zaidi ni kwamba hadi sasa shule imefunga kisa tu kupotea potea kwa watu. Je, ni kipi ambacho kitafuata katika episode inayokuja? Langu jina ni Otiki Classic Presenter. Hadi wakati mwingine, bye bye.